Wasanii naona wanazidi kujiwekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye upande wa ardhi, lakini pia mijengo kwa maana ya nyumba na vitu vingine tofauti tofauti. By the way, asubuhi katika pita pita zangu nimepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Ned Music, Mpemba mmoja ambaye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram nyumba ambayo amemjengea mama yake kule Majohe Ushansome, na ni nyumba fulani hivi kali sana, lakini bado ipo kwenye ukarabati, yani bado anaendelea na ujenzi, na endapo itakamilika basi mama yake atakuwa akiishi huko, na ameomba wakazi wa Majohe wawe vizuri kabisa kuhakikisha kwamba wanampokea mama yake mzazi na kuwa ni miongoni mwa familia ya watu wa Majohe Ushansome. So lakini pia nikapita kwenye comments za posti hiyo nikakutana na comments tofauti tofauti, masaa tofauti tofauti, wamempongeza msanii huyo kwa sababu ni hatua kubwa, na kama unavyojua tena mzazi ni tunu, umeona. So unapompenda na kumjali mzazi wako basi ndipo baraka zinazidi kufunguka zaidi. Lakini pia mwanamuziki lakini pia CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize ametusanua kwamba ule mjengo wake wa Konde Village nao uko 100% na huenda akawa ameshahamia tayari, umeona, kwani kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story alitupostia huo mjengo, umeona, na kutuandikia ujumbe fulani hivi ambao ndani yake una kijembe kwamba bwana kuwa na heshima, sijapanga tuheshimiane, na kuweka emoji za kicheko. By the way, msanii huyo Harmonize ameonyesha mjengo wake Konde Village kwa mara nyingine tena, ambao kwa sasa umekuwa midomoni mwa watu, huku wengi wakitamani kujua umiliki halali wa mjengo huo. Kupitia Insta story yake Konde ameandika kuwa na heshima, sijapanga tuheshimiane, na hii kutafsiriwa kama kawajibu aliyokuwa akijiuliza umiliki halali wa mjengo huo. By the way, kwa maneno ambayo yanaendelea chini chini ni kwamba mjengo huo ameununua si chini ya bilioni 1. Je, kuna ukweli kiasi gani? Lakini ni ghorofa fulani hivi kali sana. Nini maoni yako? Ni dropishie hapo, then mimi nitapita nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter at SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mwamba fulani hivi go by the name Mama. Enjoy. Till next time, I.